The quality of questions you ask yourself on a daily basis determines the quality of answers you get. And that determines the quality of your life. Kwamba ubora wa maswali unaojiuliza kila siku, ubora wa maswali unaojiuliza wewe kuhusu maisha yako kila siku, ndio utakupatia ubora wa majibu, na ndio hayo majibu yatakupatia kufahamu au kuweza kuelekeza ubora wa maisha yako kila siku. Nina maswali 10 ambayo nataka ujiulize maswali haya. Nina maswali 10 ambayo nataka ujiulize maswali haya kila siku ikibidi. Basi ukiweza kujiuliza maswali yako kwa usahihi na kupata majibu yake kwa usahihi, unaweza kurekebisha maisha yako vizuri sana sana sana. Karibu. Karibu sana kwenye Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Tumerejea tena na hapa leo hii nataka niongelee maswali 10. Kuna wakati fulani niliwahi kutoa video moja nikaongelea maswali 25 ambayo unatakiwa kujiuliza. Sawa? Kwamba mtu yote akijiuliza maswali yale 25, yani unaweza kabisa kuanza kutengeneza mstari wa maisha yako kuwa ule ulionyoka kabisa kimafanikio katika nyanja nyingi sana, vile ambavyo wewe unafafanua au una tafsiri mafanikio ni nini kutokana na kichwa chako. Sawa? Kama hujawahi kuiona video hiyo, click kwenye kadi hapa hivi na utaiona, lakini sio sasa hivi. Video ikiisha, click here. Click here, okay? Utaiona hiyo video. So, no problem. Maswali ambayo nimeandaa leo hii ni kama ifuatayo. Swali la kwanza, jiulize swali hili. Unaweza ukaliona hili swali very simple, unaweza ukaona kama halina maana yoyote, lakini trust me, it's very powerful. Sikia. Swali linasema hivi, am I happy? Je, mimi nina furaha? Je, wewe una furaha? Sasa kuwa mkweli kwako wewe mwenyewe. Yaani usiwe mtu ambaye unajidanganya, yani unakaa unaona lakini mimi nina furaha, mbona mimi nina furaha, mimi nitakuwa na furaha tu. Kwamba mimi nitakuwa, mimi sijasema utakuwa, wewe una furaha, mimi nitakuwa na furaha, mimi nafikiri nina furaha. Mimi ninayo furaha. So ili uweze kufahamu kama una furaha pia ni katika kupitia mambo yako unayofanya kila siku. Je, yanakuridhisha? Unapata furaha? Ushakuona watu wanachukia kazi zao? Hivyo unafikiri kwa nini hata ile msemo watu tuleta kwamba kila siku Jumatatu watu wanachukia Jumatatu asubuhi, wafanyakazi wengi walioajiriwa? Niliisoma research moja Marekani, sikumbuki ilifanywa na akina nani muda mrefu sana, lakini wanasema kwamba 85% of all workers in America, they hate their jobs. Wafanyakazi waajiriwa 85% wanachukia kazi zao. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi sana wanafanya kazi ambazo si zao, wanafanya kazi zisizowahusu, haziendani na namna ambavyo wao wameumbwa. Kila mtu anapoumbwa anakuja na kitu chake fulani peke yake, yani kitu fulani maalum sana niseme. Katika hii kitabu John Mason anasema hiyo story vizuri sana. Kinaitwa You are born an original, don't die a copy. Nafikiri mnikumbuka kuna session ya Kiingereza nilisoma hii kitabu. Of course nitarudi tena session ya Kiingereza kuendelea na hii kitabu. Kuna wengi sana wameomba, so tutaendelea nayo. So John Mason says, anasema kwamba you are born unique, so make sure you don't die a copy. Okay? Swali la pili unalotakiwa kujiuliza ni am I grateful? Je, yeah, unaridhika na mambo ambayo yanatokea kwenye maisha yako? Je, kuna baadhi ya vitu vinakufanya ujione wewe ni wa thamani kwa sababu vimetokea kwenye maisha yako? Unaona kama ina uhusiano fulani na ile ya mwanzo. Like, do you feel great about vitu vingi vinavyotokea kwenye maisha yako? Au mambo mengi yaliyopo kwenye maisha yako unajiona kwamba wewe ni mtu wa chini, mtu duni, au yani unaona ustahili labda kuwa mahali fulani. Lakini hili ni swali kubwa sana la kujiuliza, na najua swali hili au maswali haya kila mtu atakuwa na majibu yake mwenyewe. Huu sio mtihani wa kukopi kopi, wa kujaribu kutizamia, kupiga jicho kwenye karatasi ya mwenzio. Utatoka kapa, kwa sababu huu ni mtihani kila mtu anatakiwa ajibu yeye mwenyewe. Sawa sawa. Tunaweza tukafanya hii karatasi moja, lakini majibu ya kwako wewe na ya mtu mwingine ni tofauti sana. Ukikopi majibu ya mtu mwingine, ina maana utakuwa umedanganya, kwa sababu ile outcome au circumstance ya maisha yako itakuwa tofauti na yule ambaye amejibu maswali hayo. Swali la tatu, do I love my job? Aha. Kumbuka zile asilimia tumeambiwa kuhusu Marekani. Now, achana nao. Wewe mwenyewe sasa jiulize, do you love your job? Mimi Ezden Jumanne, do I love my job? This job I'm doing, do I love it? Najua mimi mwenyewe. Lakini if you want me to share, yes, I love it. Ivan, unapenda kazi yako mzee? Do you love your job?
Sana.
Eh?
Yeah.
Haya bwana. My cameraman says he loves his job too. Swali la nne, Do I feel good? Je, unajisikia vizuri? Je, najisikia vizuri? Jiulize haya maswali. Do I feel good? Najisikia vizuri? Alafu utakachopata, endelea kuwa unajiuliza mara nyingi. Unajua ni kwamba ukigundua hujisikii vizuri, utaanza kuona kwamba kitu fulani unatakiwa kubadilisha. Hata ile swala kwanza, am I happy? Ukiona haupo happy, anza kujiuliza, what can I do to be happy? Anza kutafuta. Am I grateful? If you are not feeling grateful, anza kuangalia what can I do to become grateful. Swali la tatu, do I love my job? If you do not love your job, the question is, what can you do so that you can start loving your job? Je, ufanye nini ili uanze kuipenda kazi yako? Huenda unatakiwa uache hiyo kazi. Mtihani au sio? Lakini yeah, kama inahitaji kuiacha, je, ukiiacha unaenda kufanya nini? Kwa hiyo unaweza kuwa kwenye kazi fulani afu ni bonge la mtumwa, yani unatamani kuiacha, huwezi kuiacha kwa sababu huna kazi nyingine, kwa hiyo inabidi uendelee kuifanya, na hii kazi inakuumiza, hujisikii furaha, unajisikia ovyo kabisa. Jitahidi sana upambane, utafute kitu ambacho wewe unakipenda, afu tafuta namna ya kukitengeneza kawa biashara, tafuta namna ya ukaweza kutengeneza kipato kwenye kile unachokipenda, utafurahia maisha yako kila siku hata usipoingiza hela. Swali la tano, what can I learn next? Je, kitu gani kingine natakiwa nijifunze baada ya hapa au baada ya hiki? So what can I learn next? What can you learn next? You see, mwanadamu ni kiumbe ambaye anatakiwa ajifunze kila siku. Unaona, mwanadamu akizaliwa atafundishwa kuongea, atafundishwa kutembea, atafundishwa kula, kukaa, na yote anafundishwa na jamii inayomzunguka. Mwisho wa siku akija kufikisha miaka 7 hivi, unamwona huyu mtoto taratibu zake ni kama za wale watu walioishi nao, kwa sababu yale yote amejifunza, amefundishwa na ile jamii, amefundishwa. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa aendelee na utaratibu huu wa kujifunza. Swali tu, anajifunza nini? Kwa hiyo ask yourself, what can you learn next? Je, ujifunze nini sasa baada ya hapo? Is there a next book maybe you got to read? Kuna kitabu fulani ambacho unatakiwa uanze kusoma baada ya hicho? Ndio. So fikiria cha kufanya. Fikiria vizuri haya maswali. Swali la sita la kujiuliza, where is my career going? Career tunaweza kusema ni nini? Career ni kama nini? Career. Fani, ujuzi, au hii unayofanya. Si unajua career yako, career yangu. So where is my career going? Yani kile kitu unachokifanya sawa sawa, either yani kwa umesomea, ni mtaalamu hicho kitu, unafanyia kazi hicho kitu, je, unaenda nacho wapi? That main thing unachofanya for income, sawa, unaenda nacho wapi? Unaenda nacho vipi? Kitu kama hicho, sawa sawa. Kwa hiyo jiulize sana hilo swali, where is my career going? Swali la saba ni how meaningful is my work? Nitatoa mfano hapa kidogo kwamba how meaningful is my work. Je, kazi yangu ina maana gani? Meaningful, yani kitu, something meaningful ni kitu ambacho kinatoa maana kubwa sana. Huenda sio kwako, hata kwa watu wengine wanaokitazama na kukisikia pia. Sawa sawa. Juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja kuhusiana na YouTube, nikamwambia YouTube ni fursa kubwa sana. Ni fursa kubwa kwa maana kwamba inakupa nafasi ya wewe kujitambulisha kwa watu wengine wengi sana duniani. Watu wengi sana wanapata kumfahamu Ezden ni nani, sawa sawa. Wale ambao acha wale walinipata kuniona kwenye vipindi vya TV, lakini kuna wale walikuwa hawaoni, hawana access ya hiyo TV au hizo TV au hizo radio nilizopitia. Lakini now they get to know me through YouTube. Kwa hiyo YouTube ni fursa kubwa sana ambayo inaweza kukutambulisha duniani kwa wadau mbalimbali, kwa watu mbalimbali, watu wa kila level, kaliba mbalimbali, mataifa mbalimbali, wakapata kumfahamu Ezden ni nani, wakapata kukufahamu wewe ni nani, sawa sawa. Kwa kikubwa tu ni kwamba je, wewe unafanya nini? So nikasema YouTube ni fursa. Mimi unaona, sababu cha kwanza naamini rasilimali watu ni rasilimali kubwa zaidi kuliko rasilimali pesa. Lakini tufungue chapter ya pili. Pia YouTube ni fursa kwa maana ukifanya vizuri kuna malipo, YouTube wanakulipa pesa, si ndio? Lakini vijana wengi sana wana abuse hii fursa. Yaani wamejua kwamba YouTube inalipa pesa, kwa hiyo wao wako tayari wafanye chochote kile, yani kibaya kibaya, yani cha namna yoyote waoneshe ili watu wengi zaidi waangalie. Kwa sababu watu wengi wakiangalia watapata viewers wengi, alafu YouTube watawalipa vizuri. Lakini kile kitu ambacho watu wanaenda kulipwa vizuri kwa ajili ya kazi waliofanya, it's not meaningful, kwa sababu haiwaongezi watu kitu chochote katika akili zao zaidi ya kuwafanya wawe wapumbavu zaidi. Yes, wapumbavu zaidi, wajinga zaidi. Wajinga kwa nini? Kwa sababu kwanza wamepoteza muda zaidi. Wamepoteza muda kuangalia kitu ambacho hakiwasaidii kitu chochote.
Na mbili, wanapoteza hela kwa sababu bando natumia pesa, wanatumia pesa kwenye simu yao, wanatazama video ya kipuuzi kabisa, video ya fulani kafumaniwa, sijui afu ikawaje, mambo ya kijinga jinga, mambo ya umbea, mambo ya kipuuzipuuzi. Watu wanakaa wanatazama, unapoteza muda, unapoteza pesa, lakini havikuachi hivi hivi, vinakuachia kitu fulani kwenye akili yako ambacho ni cha kipuuzi sana, ambacho siku fulani kitafanya kazi na wewe. Penda usipende, siku fulani unachokiingiza kichwani mwako kitafanya kazi na wewe. Yaani hiyo penda usipende, unachokiingiza kichwani mwako siku fulani kitafanya kazi na wewe. Swali, umeingiza kitu gani kichwani? Kwa hiyo swali la saba nimesema linauliza how meaningful is my work? Je, kazi yangu mimi ina maana kiasi gani? Hili swali wewe unaweza kulijibu vizuri zaidi kwa sababu wewe kuna kazi unafanya, unaijua kazi yako unayofanya. Kazi yangu mimi ninayofanya ni hii. How meaningful? I know how meaningful it is. Kwa hiyo nawe pia jitahidi ukae kwenye line hii. Kama kweli unayataka mafanikio ya ukweli, unajua sio tunaongea porojo, yani mafanikio porojo porojo story. No. You need to change your ways so you can change your circumstances. Now let's go. Swali la nane nasema how can I get better at my work? Nawezaje kuwa bora zaidi katika kazi yangu? Wapo watu wanaamua kufanya vitu vingi. Wapo wanaamua kusoma vitabu, wapo wanaamua kutumia simu zao za mkononi vizuri kwa kupitia YouTube. YouTube ni darasa la bure pia. Kuna vitu vingi unaweza kusoma bure sana. Ukishakuwa na bando tu, unaweza yani ukiingia tu how to cook ugali, unaweza taka kukutana na video ya mshikaji wangu mmoja, ni mzungu anaitwa Justin. Ana lafudhi ya Kikenya sana, tena yeye anafundisha Kiswahili kabisa. Friends, I'm gonna teach you today how to cook ugali. How to cook ugali. Ugali and matembele. So he's teaching that. Anafundisha kwa Kiswahili. Au sio huyo, unaweza kuona watu wengine sana. Labda unaweza ukajifunza labda how to use black magic camera. How to use black magic. If you want to know how to use black magic, how to set it, easy, unajifunza tu. Au labda how to use 5D Mark IV, unajifunza tu how to use it. Afu unajua how to use it, how to set, you know what I'm saying? Yeah, it's like that. So ask yourself that. All right, swali la tisa ni what task should I stop doing? Kitu gani kimoja natakiwa niache kukifanya katika maisha yangu? Kipo. Tena unaweza kuta sio kimoja, vipo vingi sana. Yaani hivi ni vitu sasa kwamba je, natakiwa kukiacha au nisikiache? Kwamba kifikirie hicho kitu, afu kisha kifikirie hicho kitu jiulize faida yake nini? Kama ipo faida au kama huoni faida, basi hebu jiulize upande wa pili, hasara yake nini? Kwenye maisha hamna vitu ambavyo viko katikati, neutral, sijui no, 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 no. It's either positive or negative. It's either right or left. So either kinakupa faida fulani au kinakupa hasara fulani. Do you smoke cigarettes? Do you take alcohol? Hivi ndio vitu pia unaweza ukajiuliza faida yake ni. Just use it, faida yake nini? Lakini nasikia kitu kingine wanakuuzia, wanakuambia kabisa kwamba uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Afu akili ziko sawa kabisa, yani unachukua kitu hatari kwa afya yako unatia kwenye afya yako. Sawa, tutaenda tu, hamna noma. Swali la 10 na la mwisho, what question am I not asking myself? Unaona, swali la mwisho hili litafungua mlango wa maswali mengine mengi sana mbele ambayo wewe unatakiwa kujiuliza. Swali la mwisho nauliza, swali gani bado sijiulizi mimi mwenyewe? Sawa sawa. Kumbuka the fact niliyosema kwamba the quality of questions you ask yourself on a daily basis determines the quality of answers you get, and as well it will determine the type, oh no, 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 the quality of life you're supposed to be living. Inaweza pia ikadetermine aina ubora wa maisha unayotakiwa kuishi. Jiulize maswali sahihi. Swali la 10 ninasema, what question am I not asking myself? Je, ni swali gani ambalo sijiulizi? Ni swali gani sahihi ambalo sijiulizi? Baada ya kujua ya maswali 9, la kwanza, je, nina furaha? Je, am I happy? Am I grateful? La tatu ni do I love my job? Je, napenda kazi yangu? Swali la nne, do I feel good? La tano, what can I learn next? Nijifunze nini baada ya hapa? Swali la sita, where is my career going? Swali la saba, how meaningful is my work? Swali la nane, how can I get better at my work? Swali la tisa, what task can I stop doing now? Na hili ni swali la muhimu sana. Kitu gani kimoja natakiwa niache? Yaani hili swali at least kila mwezi wewe unajipa hii challenge kwamba mwezi huu nataka niache kitu kimoja au tabia moja ambayo ni mbaya mimi ninayo. Na unajijua, jifungie mwenyewe chumbani, andika tabia zako mbaya. Unazijua wewe.
Sawa. Mimi naitwa Ezden Jumanne na hii ni Success Path Network. Till next time, tunasema each one teach one. Shukrani sana kwa wale ambao wana subscribe, wana share, wana comment, wana like. I'm loving it. All right. Maswali yoyote nini au ungependa niongelee vitu vya namna gani mwaka huu 2020, tafadhali niandikie chini kwenye comment section. Mimi nikija hapo nitasoma, nitakujibu au nitafanyia kazi kile ambacho wewe unaniambia. Karibu, karibu, karibu sana. Shukrani sana my man Ivan kwenye kamera hapo, kazi nzuri, tunaendelea. Till next time.